Ni marufuku kuuza mazao ya kilimo kwa kutumia hayo madude yanaitwa Mozambiki na nini jingine linaitwa? Kola. Linaitwa kola. Na wakuu wa wilaya nchi nzima wahakikishe kwamba wanaenda kukagua pointi zote za wafanyabiashara wanaonunua mazao ya kilimo. Mazao ya kilimo kuuzwa kwa kutumia madebe hata vijijini, kwa sababu wengine wanawafuata vijijini kule kule. Na katika halmashauri zote wakuu wa wilaya na wakurugenzi kule vijijini waanzishe pointi za mazao kununuliwa. Sijui tumeelewana kwamba mahali ambapo katika kijiji kama hapa tumekuta ni sehemu ya kununulia, si ndio? Kwa hiyo mkulima anakuja na zao lake hapa, analileta, ndipo anaponunulia huyu mfanyabiashara. Kwa hiyo buying post zote zitambulike, ambazo zitakuwa na mzani sawa, na zitakuwa na mzani ambao umethibitishwa, mkulima asiibiwe. Upo ule wa matairi, upo ule wa kuning'iniza, wowote utakaothibitishwa na wahusika wa serikali. Sawa jamani, eh?
Sawa.
Wakiwakuteni siku nyingine mtakamatwa. Na tupeane muda angalau mwezi mmoja miwili, ili jambo leo limekwisha katika nchi nzima. Na yote atakayekutwa na gudulia lile la Mozambiki au kola sijui nini akamatwe. Huo ni wizi.
Kama ni kuacha legacy kwenye sekta ya kilimo, ni kuombe kaka yangu, iache Bahi, iache kwa watu hawa. Umesikia kule viongozi wasema kule kwenye skimu, hasa kule field, hakuna kiongozi waziri aishai kwenda. Kwa maana yake wewe leo umevunja mwiko. Wanateseka na kilimo ambacho kwa kweli hakiwanufaishi sana, lakini inawezekana kwa sababu tu ya mipango. Nyinyi ndio kutengenezea mpango mzuri na wenye manufaa.